Shukuru Mwenyezi Mungu, leo mpira umeisha vizuri, japo tumepoteza, lakini kwamba kwa kuwa kutokana na timu tulionayo, kwa kweli msimu ujao naona timu yetu itakuwa ni bora zaidi, na uhakika kabisa ubingwa safari tunaweza tukachukua. Kuanzia tunaanza na ngao ya hisani, tunamalizia na ligi kuu na kombe la shirikisho, kombe la Azam Federation Cup, ina maana FA. Mimi naamini kwamba kwa timu tulionayo uwezo wa kuchukua makombe hayo tunao.
Na unazungumziaje uwezo ambao ameonyesha HERITIER Makambo leo? Amerudi na ameweza kufunga mechi yake ya kwanza, tunamzungumziaje Makambo?
Kuna watu wengi sana walikuwa wanambeza Heritier Ebeneza Makambo, na mimi niliwaambia tembo hata kama akikonda vipi hawezi kufanana na sungura. Hicho kitu kila siku nilikuwa nawaambia watu wengi, nilikuwa nikiwaeleza kwenye page yangu ile ya Instagram, tumekuwa wengi wamekuwa wakinibishia. Nadhani leo wamekidhihirisha. Wengi walisema Makambo alikuwa acheza anakaa nje, lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu alivyosaidia, leo watu wameona utofauti wa tui na maziwa. Yaani kuna utofauti mkubwa kati ya tui na maziwa. Utofauti wake upo hivi. Makambo angalia kweli muda mrefu hakuwepo. Leo kacheza kavaa jezi ya Yanga, nembo ya Yanga kwa mara ya kwanza, kaitendea, kapata nafasi moja, kafunga hiyo hiyo moja. Naamini angepata nafasi ya pili angefunga nafasi ya pili. Kwa hiyo tuseme kwamba Makambo karudi, na mimi niwaambie watazamaji na wasikilizaji wanaotazama sasa hivi, Makambo anachukua kiatu cha ufungaji bora ligi hii hapa ambayo inakuja kuanza. Naamini kabisa kutokana na jinsi ninavyomuona na kwa jinsi ninavyoona mabeki wa timu pinzani ambazo wanacheza ligi kuu Tanzania bara, naamini kabisa moja kwa moja Heritier Ebeneza Makambo anaenda kuchukua kiatu kile cha ufungaji bora. Nyinyi msevu hizi video ambazo nawaeleza, Makambo anachukua ufungaji bora Tanzania hapa katika ligi kuu Tanzania bara ambayo inaenda kuanza safari hii.
Nini ambacho kinakupa jeuri kwamba Makambo atachukua kwa ajili ya ile goli moja ambalo kafunga leo?
Achana goli moja, ogopa sana mchezaji ambaye kwanza ligi anaijua ya Tanzania, alafu timu anayechezea anaijua, alafu ana watu pia wenye uwezo wa kumchezesha. Angalia mafurubeki ambao tulionao, akina Shabani Juma, akina Dickson, akina David Bryson, unaona bwana, angalia wale mabeki wa katikati na viungo wake na akina tuseme viungo tulionao akina Faisal, akina nani, ni viungo ambao wana uwezo wa kuchezesha vizuri. Kwa hiyo na uhakika kabisa Makambo anaenda kuchukua ufungaji bora katika ligi hii. Nimesema hiyo kwa ujasiri mkubwa kwa sababu Makambo ligi anaijua na Yanga anaijua vizuri na anajua mashabiki wa Yanga wanataka nini.